Na ishara ambayo ya mwambatano na Kristo. Yesu alisema muwabatize, mtawafanya watu wangu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuko hapa kwenye tendo la imani ambao unahitaji uandae moyo wako kwa ajili ya kuzika maisha yako ya kale na kubeba maisha mapya, kuzika utu wako wa kale na kubeba au kuvaa utu mpya, kwa lugha nyingine kumvaa Kristo, ambao unahitaji maandalio ya moyo wako. Kuna vitu ambavyo vilikutesa miaka mingi, tamani vitu viweze kukuachia. Unanielewa? Unanielewa? Kwa sababu kwa tendo litakwenda kufanyika hapa, usishangae kuna aina ya watu, mapepo yatalipuka. Kwa unahitaji watu hata wale ushers ujiandae, ujue utaloa. Kama ulikuja sasa sibatizwi alafu silowi, tunakulowanisha hivyo hivyo kwa ajili ya kufanya huduma pamoja nasi. Unanielewa zungumza? Ili uweze kuwasaidia wengine. Umenielewa? Kwa sababu tutakwenda kuiruhusu nguvu ambayo itawafanya wengine hawatatembea, itawafanya wengine wataelemewa, watahitaji msaada wako. Haleluya! Tendo hili sio tendo la kawaida. Natamani Mungu afanye ushangazo kwa watu wengi, hata wale ambao waliwahi fanya ubatizo wataanza kutamani kurudia tena. Halo, watatamani kurudia tena, kwa sababu tendo litakalokwenda kufanyika hapa itakuhusisha deliverance, itahusisha ukombozi wa ajabu sana. Unanielewa zungumza? Tunahitaji kuondoa aina mikosi, laana na kila aina. Ndio maana nitamani kuitumia namba 7. Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi? Ndio maana nililenga mara kwanza tuje saa 5 ili saa 6 tuwe hapa, nikakuta nimezuiwa. Nahitaji kutumia namba 7, kutumia namba 8, na ninaomba Mungu anisaidie na Roho Mtakatifu anisaidie tuketi kwenye uaminifu kwa ajili ya muda. Nahitaji saa 9 niweze kukamilisha jambo kama Roho wa Mungu anavyohitaji, na jambo hili litatendeka kinabii. Kuna vitu vingi vitafanyika ambavyo ninahitaji Mungu akakubadilishie aina ya ndoto zako. Umekuwa na ndoto ambazo zinakwamisha mambo yako, umekuwa na ndoto ambazo zinastopisha mtembeo wa uchumi wako. Mungu akabadilishe aina ya ndoto yako, kama ambavyo ilikuwa usiku mmoja wa Yakobo ulibadilisha maisha yake, ndivyo ambavyo natamani mchana wa leo Mungu akabadilishe aina ya ndoto yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Mungu akakupe lango jipya lililosheheni baraka yako, lililosheheni wasaidizi wa hatima. Lisiwe lango la mradi lango, bali likawe lango lililobeba ukamilifu wa hatima yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutakwenda, amen, tutakwenda twende tukausike utu wa kale, turudi na utu mpya. Hata kama ulikuwa na kale kamdomo kama sengenyi, mwambie Mungu, naomba funga zipu kamdomo haka, alafu ninahitaji kuzaliwa upya. Umeelewa? Nilikuwa nahubiri umbea, lakini sasa nataka niwe chombo chako nihubiri Injili. Unanielewa? Yeah, ndio maana unakuta kwamba unapofika kwenye anga unaona watu walijaa, lakini mliposogea wamewakimbia.
Amen.
Kwa nini? Kuna anga linasoma kivingine, kwa inabidi waanze kushangaa kwanza, mnachowaachie nafasi, heshima hiyo. Umeelewa? Acha mbingu zifunguke leo kwa ajili ya hatima yako. God bless you.